Naomba niwashukuru sana timu ya Dar es Salaam Young Africans maarufu Yanga Afrika kwa jambo hili kubwa ambalo tumekuja na waziri wa michezo kuja kushuhudia hapa kwenye viwanja. Morogoro tuna taasisi zenye kukuza vipaji kama 10 hivi. Lakini hii taasisi ya Moro Kids ya leo hapa ambayo tumekuja imepeleka wachezaji daraja la Premier League, imepeleka wachezaji Taifa Stars. Katika misimu ya miaka 25 ambayo imekuwepo hapa imetengeneza vipaji vingi sana. Sasa Yanga Afrika wamefanya hatua ya kuleta ufadhili sasa. Walikuwa wanakwenda kwa kusuasua. Unajua hizi taasisi ngumu kujiendesha wenyewe. Sasa Yanga wameichagua hii Moro Kids na wamekuja kuipa ufadhili kwa kamili wa vifaa, fedha, walimu wa kuwafundishia mpira na kadhalika. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana Yanga wamefanya, na kwamba jambo hili mmefanya jambo kubwa na ni jambo ambalo lina manufaa makubwa sana kwa Tanzania. Na unajua katika mambo haya niseme mimi mwenyewe nimejikita kwenye utaifa zaidi, kwa sababu kwa mfano wakina Kichuya hawa, Shomari Kapombe, nani wote wamekulia kwenye taasisi hii, lakini wachezea Simba. Na wachezaji wengine hawa wakina Jobu, wakina Mauya, wakina nani wametoka hapa wanachezea Yanga, lakini wengine wote hao wanachezea na Taifa Stars. Kwa hiyo nasema na nimelisema pale kwa waziri na nimelisema tena, kama tuna fikra ya kucheza kombe la dunia, sio 26, hiyo ishatupita. Kama tuna fikra ya kucheza kombe la dunia mwaka 2030 na kucheza AFCON na kushinda AFCON 2027 sijui ngapi, tuwe tumeweka kichwani kwamba wachezaji watakaoshinda mwaka 26 AFCON au 27 watakaocheza kombe la dunia 30 ni hawa wanaoandaliwa leo, sio hawa tuliokuwa nao. Hawa watakuwa washastaafu. Kwa hiyo na maandalizi yao yanaanza kwa program kama hizi. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa dhati ya moyo wangu kabisa, naomba niwashukuru na niwapongeze Young Africans, haswa kwa sababu program hii wanaifanyia Morogoro. Lipo hili mdogo wangu amesoma na mdogo wangu pia, mdogo wangu wa siku nyingi. Hili jambo mkurugenzi ambalo unasema mtakuja kuchukua walimu hapa kwenda kuwafundishia Yanga mpira, sawa, jambo zuri, lakini wakienda kwenye timu nyingine ile nyingine ile kule mpira ni mkubwa zaidi, wanaweza wakapata mafunzo zaidi, lakini hawakujitokeza. Kwa hiyo hapa nasema aliyekuwepo Yanga Afrika. Morogoro tunajua kwamba mkoa wa Dar es Salaam na hizi timu kubwa hizi zina matumizi makubwa sana ya uwanja wa Mkapa. Ukichukua pia kwamba na mashindano ya kimataifa Taifa Stars, michezo ya AFCON na nini. Kwa hiyo uwanja wa Taifa unatumika sana. Kwa hiyo tulivyo na sasa hivi umefungiwa.
Sasa hivi umefungiwa mheshimiwa. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi tunachofanya mkoa wa Morogoro ni kwamba tunafanya jitihada kubwa sana ya kuutengeneza pitch ya Jamhuri na huduma zingine, changing room na kadhalika. Na nikwambie mkurugenzi, sisi tumeshaanza. Nitumie fursa hii kusema kwamba naomba pia niwakaribishe Young Africans kwa niaba ya wana Morogoro wote kwamba kwenye mechi za nyumbani mbili tatu katika mechi zenu za ligi ambazo mngependa kusema hebu twende tutoke nje ya Dar es Salaam, basi mimi nataka nikuhakikishieni kwamba Morogoro ni mji salama, ni mji ambao una watu wenye mapenzi makubwa na Young Africans, na naomba niwakaribishe mjisikie siku yoyote katika mechi yoyote mje kuutumia uwanja wa Jamhuri, CCM Jamhuri Morogoro kama uwanja wa nyumbani, na sisi tutawapokea na tuna furaha kubwa ya matarajio yetu ni kwamba mtaupokea mwaliko huu mkurugenzi, na mtakuja kuutumia kama uwanja wa nyumbani katika mechi zenu za ligi mbili tatu, basi sitafurahi kuwapokea kwa niaba ya watu wa Morogoro.
Asante sana mheshimiwa. Asante sana. Shukuru sana.
Asante sana.
Kwanza tunamshukuru kama nilivyosema pale awali sana, tunamshukuru mkurugenzi wa kituo Profesa Madundo Mtambo, lakini pia kama ulivyoona tumepata faraja sana. Mheshimiwa mkuu wa mkoa naye ametupokea vizuri kabisa, na maana yake ni kwamba serikali ya mkoa imetupokea. Kwa hiyo sisi tunasema kwamba tupo tayari na tumekuja kwa Moro Kids kwa sababu tunaamini katika kipawa chao. Wamekuwa katika game kwa zaidi ya miaka 25. Kama mwenyekiti alivyosema mkurugenzi, tuna wachezaji wapo pale mpaka sasa hivi wanatumika ndani ya klabu yetu. Captain wetu msaidizi Dickson Job ametoka hapa, Zawadi Mauya ametoka hapa, Kibwana Shomari katoka hapa, Kibabage katoka hapa, Msheri katoka hapa.
Kibabage.
Kwa hiyo maana tuna wachezaji watano na wote wa kikosi cha kwanza, na maana yake ni kwamba tuko sehemu salama kabisa ambayo tunaamini tutawapata ndugu wa hao ili waweze kusaidia kwenye klabu yetu. Kwa tunakuja kuwekeza kwa vijana ambao ndio base ya michezo. Mpira unachezwa na vijana wadogo. Ukifikisha miaka 30 mtaanza kuvutana, ndio kadi zinafika kila siku, kwa sababu huwezi kukimbia tena. Kwa sisi tunakuja hapa kuwekeza katika mambo makuu sana soko la vijana, lakini tunakuja kusapoti kwenye swala la kifedha, uendeshaji. Kila mwezi kuna fungu ambalo tutawapa kuendesha kwao kwa rahisi, lakini pia tunawekeza kwenye vifaa vya michezo, hizo koni, mipira, jezi, nini, wawe salama zaidi. Lakini kitu kingine ambacho tukiwekeza ni kuwekeza katika masuala la kisheria. Hawa vijana wanacheza, lakini wanapochukuliwa kisheria ni kwamba mkurugenzi wa kituo hawezi kuingia mkataba na mtoto miaka 12, 13. Hao ni minor katika sheria za nchi. Kwa ni lazima wengine wazazi wao. Sasa ile tunahitaji ownership ya vijana wa kituo lazima ipatikane, ili watakapokwenda sehemu nyingine kwenda kulelewa zaidi au watakwenda kwenye timu nyingine, kituo kipate fidia, kiweze kujiendesha. Yani kwanza tunaweka initial capital ambayo itakuwa ni kubwa, lakini baadaye kituo kiweze kujiendesha kupitia wachezaji kinawatoa kwenda kwenye klabu vingine, kwa sababu mpira unaruhusu kulipwa fidia. Sasa fidia hizo lazima zilipwe vizuri, na hapo ndipo inapokuja serikali iwe karibu na sisi. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na serikali lazima washiriki, maafisa michezo lazima waje wasimamie huo utaratibu, chama cha mpira kisimamie utaratibu. Kwa sisi tutatoa legal advice na kuhakikisha kwamba kila kitu na elimu hiyo tutafanya hiyo kwa nguvu sana kwetu kwa wazazi. Na hapo ni jambo lingine ambalo tunataka kulifanya hapo ni kuhakikisha kwamba vijana hawa wanakuwa sisi, yani kituo kitatumia network zetu sisi kuona kwamba kijana ambaye ana nafasi ya kucheza atoke kwenda sehemu nyingine akacheze mpira na akirudi. Kumbuka hii serikali ishaweka wazi kwamba hii ni ajira, michezo ni ajira. Kwa hiyo kijana ambaye anacheza mpira ataweza kufanya kazi ya kupata, akicheza mpira maanake ataweza kutoka huyu kijana akaenda akaingiza familia yake au wazazi wake au jamii inamzunguka, akaweza kuwa support kiuchumi, kwa sababu mchezo ni ajira pia. Lakini jambo lingine ambalo tumemwambia kituo ni kwamba katika kuendeleza sera ya elimu ya nchi hii, hawa vijana wote wadogo wanaocheza mpira lazima waende shule. Wachezaji washirikishe wazazi wao. Kijana ambaye hatokwenda shule tutamuondoa kwenye mpira, kwa sababu kuna vijana tunataka tutoe watoto mtaani waje kwenye mpira, baadaye wawape shule, na walioko shule waendelee kuwa shule. Lakini mtoto ambaye atasema hataki shule, anataka mpira, huyo mchezaji hatakuwa sehemu ya sisi. Tunataka vijana wapate elimu, ile basic education ambayo serikali imeweka, kila mtoto apate hiyo elimu. Ni jambo muhimu sana kwetu, kwa sababu kucheza mpira kwenye kituo hapo sio lazima uwe mchezaji bora. Unaweza usiendelee kwenye kucheza mpira, lakini ukawa ni daktari, ukawa ni mwalimu, ukawa ni mkurugenzi, ukaja kuwa ni mkuu wa mkoa, kwa sababu umepita kwenye system hii ya michezo, hautoshindwa kusaidia michezo. Leo Mheshimiwa mkuu wa mkoa tunaye mpaka saa hizi kwenye jua hili ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mchezaji. Anajua thamani ya kucheza mpira ni nini, anatamani aone watu wananufaika na hicho kitu, ndio maana tunaye hapa mpaka leo hii. Kwa hiyo jambo pia ni muhimu kwetu. Ila Yanga tunafaidika nini sisi? Yanga tunasema kwamba katika kufanya hivi, faida kubwa Yanga ni faida ya mwalimu. Ukienda shule alafu kuona wewe umerudi nyumbani kijijini, ukirudi kumwambia mwalimu kwamba sasa unafanya kazi fulani, mwalimu wako faraja ni kuona kwamba wewe leo unajitegemea. Kwa sikuona tukiweza kupata vijana watano, sita, saba wanatoka nchi hii, wanatoka nje, wanarudi kusaidia nchi yetu, hilo ni jambo bora sana kwetu kama Yanga. Lakini la pili ambalo tunataka ni kwamba mchezaji mzuri ambaye atapatikana hapa awe sababu ya siku kumchukua, kumwendeleza, aisaidie timu yetu na kumpa platform ya kucheza zaidi, ili atoke zaidi na aje asaidie taifa, asaidie familia yake, asaidie jamii yake, hasa katika kumbuka, huwa nawatania watu kwamba katika michezo inayocheza sijaona mtoto wa tajiri mkubwa sana ambaye anakucheza na sisi. Kwa wanaocheza ni hawa wenzetu. Kwa kama wanacheza wenzetu, maana yake matarajio ni kwamba nyuma yao kuna watu wanawafuata, wanawasimamia. Kwa wale wako nyuma yao lazima wawasaidie. Kwa tunawaomba sana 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 wazazi, hasa wazazi, wajitokeze kusaidia vijana wao, wape nafasi ya kucheza. Sisi tunatoa platform wacheze, wazazi washirikiane na sisi, si wacheze wao wasikie kwamba elimu wanapata elimu.
Twende wote pamoja, mwisho wa siku kijana huyu aweze kuwa ni Mtanzania anayezalisha na aweze kutoka kusaidia nchi yetu. Kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba kama tunataka kufanikiwa in the next 5 years, sio kwa hawa waliopo sasa hivi, kwa sababu hawa the next 5 years watakuwa nje ya utaratibu wa mfumo. Ni hawa ambao wanakuja sasa hivi ndio tuwapeleke juu waweze kusaidia. Kuna nyinyi wanahabari, tunaomba sana, ni wadau wakubwa sana kusaidia kuwafikishia ujumbe huu familia zote kwamba nafasi ipo, na Yanga tumesema hii sio mwisho, tunajitahidi kutoka katika kila lengo twende ili tuwafike kwenye grassroots, huku ndiko kwenye vipaji vyetu. Yanga tuna timu za vijana, lakini hatuwezi kwenda kila kona ya nchi hii kwenda kutafuta kijana. Kwa hiyo hapa Morogoro watatusaidia kukusanya the best we can pick from there, twende nao. Tutakwenda mkoa mwingine tusaidie, the best we can pick from there, twende nao, tuwape nafasi. Siamini kwamba au inatokea, yani furaha itakuwaje kwamba leo we are in the final game of CAF, alafu namba 1 mpaka 11 wote ni wazawa. How do you think? Yani itakuwa furaha ni kubwa kiasi gani? Unaona? Kwa ni jambo ambalo tunategemea. Uzalendo, kila mtu anapenda mafanikio, lakini kwanza nchi yetu lazima iende juu. Na hapa tumezungumza pia ideology ya mtoto au mzazi wake sio issue. Issue ni kipaji cha mtoto. Tumsaidie mtoto. Hakuna mtu kazaliwa kwamba yeye ni A, yeye ni B. Swala ni kwamba atusaidie tupate matokeo alafu tuende mbele. Kwa hiyo kwetu sisi ni kwamba kikubwa ni ile the first right of refusal ambao tunapenda tu tumwambie na wenzetu watupe. Kwa mchezaji mzuri, wewe unamhitaji, mimi namhitaji. Kwa hiyo kwa sababu Yanga tumeinvest, atupe Yanga. Hiyo ndio kitu muhimu.
Kuna jambo la uwanja wa Jamhuri wameomba,
Wameomba uwanja, ndio mheshimiwa kama ametoa ahadi kwamba ndani ya mwaka mmoja waziri akaribishwa kuonyesha eneo. Kwa eneo likiwepo
namaanisha wa Jamhuri, Yanga kutumia uwanja wa Jamhuri kwenye mechi zake.
wa Jamhuri, hilo ni jambo jema sana. Jambo tumemshukuru mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikushukuru. Sisi Yanga manake ni nini? Hatupo Dar es Salaam peke yake. Yanga ni klabu ambayo ina watu wengi. Kwa tunaamini kabisa kuna mtu aliyoko Mvomero, kuna mtu ambaye aliyoko Kilosa, kuna mtu aliyoko Ifakara. Hawezi kufika Dar es Salaam wiki on week off. Lakini ukiweka mechi mbili kwa mwaka Morogoro, maki yule mtu atashuka, atakuja kuangalia mechi alafu atarudi nyumbani na ameiona timu yake katika msimu. Ni jambo jema sana. Labda niwaambie mheshimiwa ni kwamba uwanja akikaribisha vizuri, asisuie ligi tu, hata mechi moja ya kimataifa inaweza ikaja Morogoro. Kwa sababu swala ni nini? Tunaambiwa kilomita 300 mpe mtu ndege. Da Morogoro hatufiki kilomita 300. Kwa hiyo tutamleta barabarani.
Kilomita 180.
Tutamleta barabarani. Kwa hali ya ndege atashuka Dar es Salaam pale, tutamleta barabarani. Hoteli Morogoro zipo, hakuna issue ya hoteli ya kukaa, hoteli zipo, uwanja ushakuwepo. Maana yake tunawapa watu Morogoro flavor. Mpira ukichezwa sehemu, ni maana yake mzunguko wa fedha wa ile eneo unaongezeka. Kwa hiyo hao wote wanaozunguka ni Watanzania wenzetu na ni wapenzi wa mpira. Ukiona tunasema tunaenda kwenye jamii, maana yake tunatoa kwenye jamii ambayo iliyopo na sisi. Kesho aje uwanjani, yule mwendesha bodaboda na yeye anapenda mpira. Akifanya biashara mzunguko wake kwa siku ile ikiwa mzuri, maana yake amesaidia familia yake. Atamlipia mtu kwenda hospitali, atamlipia mtu kwenda shule. Kwa hiyo jambo sisi tumelipokea kwa mikono miwili. Ni mkurugenzi wa mashindano, nitafikisha kwenye utawala na naamini majibu yetu, kwa sababu wanahabari mtayapata muda.